Akazungumza kwamba waandishi wa habari mnaropoka ropoka, kisa mmepata platform ya kukaa kwenye hizo mic mnaongeaongea bila mpango wote, hamjui vitu vyovyote vile, wadogo zangu.
Aha.
Akasema tena wadogo zangu.
Wadogo zangu, ndio.
Kwa hiyo anaamini kwamba yeye waandishi wote wa habari hapa ni wadogo zake, ukiwemo wewe Mr. Dennis, ukiwemo Mr.
Ndio.
Kaisi, mimi James na watu wengine ambao ni waandishi nguli kabisa hapa Tanzania. Umeelewa kwamba wanaongea kwamba wanamlaumu mama kutoa zile tiketi 5,000 mabenki na taasisi mbalimbali, watu binafsi, kwamba zimetolewa tiketi za bure si nini.
Mabenki na taasisi mbalimbali.
Analaumu hivyo. So mwisho wa siku akaja akakiri kwamba of course Yanga hakuwa vizuri kwenye mechi ya juzi, na ndo kilichopelekea mpaka wao kutopata matokeo mazuri sana. Maana hata waliopata ni matokeo pia, lakini sio mazuri kwa upande wao. So ni kitu ambacho ameshutumu kwa upande huo. Lakini nikija kwenye jicho jingine sasa kwamba yeye ni mwandishi mwandamizi, si ndio? Amefanya kazi kubwa ambayo ni kubwa sasa hivi inakuja vizuri.
Na ana chaneli yake pia ambayo
Waandishi wengi wakubwa ambao wengine pengine kwa namna moja ama nyingine wako Bennett naye yeye pia ni taasisi, kwa sababu amefanya kazi taasisi kubwa, anaendelea kufanya kazi taasisi ambao pengine ni kubwa japo amefungiwa, lakini kwa chini chini huenda anaendelea kufanya kazi japo hatumuoni tu kwenye ile publicly, si ndio? Kwa hiyo sio picha nzuri sana yeye kuanza kuwashutumu waandishi wa habari wenzie ambao pengine kwa namna moja ama nyingine anaweza kashirikiana nao kwenye matukio mengi mengi ya kiuandishi wa habari. Kwa hiyo na ikumbuke kwamba yeye yupo pale kwenye hiyo taasisi, lakini ipo siku ataweza kufanyaje? Ataweza kuondoka. So akija kuondoka itakuwaje? Atapokelewa kwenye taasisi nyingine ambayo ni ya habari kama hizi taasisi zetu hizi? Jibu inabaki kwa upande wake. Kwa hiyo anatufundisha nini watangazaji au waandishi wa habari ambao sisi tunakuja tujifunze nini kutoka kwake? Kwa hiyo kalizua tena.
Manara karizua tena.
Kwa hiyo kwa upande mwingine sisi kuna baadhi ya waandishi wanajifunza vitu vingi kutoka kwake. Umeelewa? Sasa unajifunza nini sasa? Unajifunza kuropoka au unajifunza nini? Kwa sababu yeye ni kama icon, umeelewa? Sasa tuna kitu cha kuhoji na kuna kitu kimoja hapa inabidi tuweke taswira.
Tafanya mpango wa kumtafuta Haji Manara kesho, ndio, na tujue mambo yanaendaje bana.
So tumtafute, nadhani kesho au kesho kutwa tumtafute kwa sababu yeah.
Sawa, dakika 8 zimeondoka tangu ilipotimu saa 5 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Bado tupo katika ngarambe hili gwaride la heshima katika michezo, nikimaanisha D Sports.
Yeah. Yeah.
Tupo mguu sawa, kivumbi na jasho katika dakika hizi, katika masaa haya mawili ya kujuzana habari kede kede kadha wa kadhalika za michezo ambazo zimejiri na kutokea sehemu tofauti tofauti. Dennis Mbongo, mtaalamu wa pasi za mwisho, anapiga pasi za mwisho kuja kwako, lakini yupo Mundani Kaisi, lakini yupo James Shabaya Sheka, mtaalamu pia huyu, anajiita Nzega Finest. Bana, ili swala la waandishi wa habari alijawa mara ya kwanza kama ambavyo James umezungumza. Fiston Kalala Mayele aliwahi pia kuzungumza, lakini yeye hakuzungumza kwa raksh kama hii ambayo amezungumza Haji Manara.
Kabisa.
Kuna kipindi waandishi na wachambuzi mbalimbali walikuwa wanazungumza kwamba Fiston Mayele amekuwa ni sehemu ya Yanga kutopata matokeo ya ushindi kutokana na kitu ambacho alikuwa anakifanya, akawa anasema anachelewesha pasi, anataka kufunga yeye. Fiston akaja akasema kwamba mnajua mpira iko hivi, kila mtu Tanzania ako anajua mpira, kila mtu anaofahamu mpira, kila mtu Tanzania amekuwa mchambuzi. Kaisi, vipi wachambuzi wamekuwa wengi ambao hawana weledi, na kipi kifanyike sasa? Kwa sababu kila mtu ameonekana anajua mpira. Sasa hizi ukimchukua leo hii Mariam Mkamba ukamweka hapa atakuwa mchambuzi, ukimchukua Samiri Mubaraka atakuwa mchambuzi, ukimchukua Pendo Kibuti na yeye anakuwa mchambuzi. Vipi?
Kwangu mimi ni swala la kujivunia kwa sababu kwanza inaonyesha mpira wetu umekuwa kwamba kila mtu anaweza kufuatilia na akaona kitu ambacho kinatokea uwanjani. Jambo la pili, unajua mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu ana mawazo yake. Ambacho unakifanya Mayele, ukichelewa kutoa pasi, ukikosekana goli kwa wenzako, lazima mtu ambaye ameona atasema kwamba wewe ndio umechelewesha lile goli. Sasa inategemea wewe ambaye unapewa hayo mawazo ni kiasi gani unayapokea. Unajua kila kazi ina changamoto zake. Ukifanya hiki kuna mtu ataona ambacho unakifanya, atakupa kasoro zako, bwana, kuna sehemu fulani hapo umekosea. Sasa wewe uliambiwa unayapokeaje yale mawazo ambayo umeambiwa? Nafikiri kwake yeye Mayele mwenyewe baada ya kuambiwa maneno yale kama hakuyapokea vizuri. Unajua wachezaji mpira ni aina ya watu ambao wanapenda kusifiwa muda wote.
Ndio.
Yaani kumkosoa kwa yeye anaomba hapana.
Kwamba da.
Hata kama hapana, mimi sitaki kukosea, natakiwa kila siku nipewe sifa kubwa. Kwa hiyo nafikiri haikuwa baya kumkosoa, lakini yeye mwenyewe jinsi alivyo react na kulipokea lile jambo ndo haikuwa njia nzuri.
Bana, sawa, bado tupo hapa 0675 83 04 67. Andika ujumbe wako mfupi wa maneno hapo, ama tunaweza kusema arafa kwa lugha sahihi au sha Kiswahili kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA, wanakuambia arafa ni ujumbe mfupi.
Yeah. Kwa maneno.
Kwa hiyo unaweza ukachukua kiotomotela chako muda huu, nikimaanisha simu ndogo, ukaandika ujumbe wako, au ukachukua simu janja, ile simu kubwa, ukatutafuta kupitia Facebook, ukatutafuta kupitia Instagram, andika pale DSJ Media. Ukija pale Instagram, Facebook, I mean YouTube, utaandika pia pale DSJ TV, na tutakuwa tunapatana kwa uzuri kweli kweli, pasipokuwa na kigegeziko wala makunyanzi wala makandokando yoyote, si ndio bana James pamoja na Kaisi?
Kabisa.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri eh?
Yeah.
Bana sawa. Hiyo ni taarifa kutoka katika si nisemaje? Taarifa ya Manara.
Lakini kwa kuongezea hapo kwa Mr. Kaisi hapo, kwenye swala la Mayele kuja kuargue na kuja kurespond kwa upande wa negativity au in a negation form, ni kitu ambacho of course alikipokea yeye kwa upande wa negative, kuhusiana na waandishi wa habari au watu wa Tanzania ambao wanafuatilia pia kwa ukaribu kwamba anachelewesha pasi nene hivyo kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu nimekiona kwenye mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger ya nchini ya Algeria juzi hapo kwenye mechi ya finali Jumapili, si ndio?
Ndio.
Nimekiona kwa mchezaji kama Mudathir Yahya Abbas, mchezaji ambaye alikuwa anafanya touch mpaka 4 5, yani kitu ambacho kinafanya sasa wewe kama midfield ili uweze kuibreak au kuiunlock ile ngome ya ulinzi ya timu pinzani, unajikuta unachelewa kiasi kwamba wale watu wanajikuta ile shape ya ulinzi tayari washaitengeneza vizuri. Kwa hiyo kitendo cha wewe cha kufanya cha kuchelewa kutoa ile pasi kwenda eneo sahihi na kwa wakati sahihi, wale watu wanakuwa wanajipanga zaidi, ile shape ya ulinzi inakaa sawa sawa. Kwa hiyo of course hicho kitu na relate na hii tukio la jana la juzi. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanachelewa kutoa zile pasi, kutoka usahihi na kutoa kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Kwa hivyo vitu vyote vilikuwa vinachangia kiasi kwamba wale jamaa wanaweza wana break au wanatengeneza ile shape ya ulinzi kiasi kwamba ukija kupata sasa nafasi ya kupiga kutoa ile pasi au kurelease ile pasi, unajikuta unashindwa kutoa pasi kwa usahihi, kwamba nipeleke wapi, uone kila njia imeweza kufunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo of course kama wachambuzi na issue ya uchambuzi au kuangalia watu kutoa taswira kwenye matukio mbalimbali, of course ni kitu cha msingi kwa sababu mpira sasa hivi uko wazi. Umeelewa? Mpira uko wazi.
Kila sehemu football ipo.
Sio tu kwamba mtazamaji kwamba ana ile ability ya kuchambua soka, no, ni kwamba kitu kinachoonekana sasa hivi watu wengi wanafuatilia mpira na wanakiona kwamba hichi kitu hakutakiwa kufanya hivi, bali alitakiwa fanya hivi.
Mpira sasa hivi upo hadi kwenye simu yako, ni wewe tu namna ambavyo unajiweka.
Yeah. Kwa hiyo, yeah, kwa sababu sasa hivi sheria 17 za mpira wa miguu watu mashabiki wa kawaida kabisa wanazijua zote.
Ni kweli.
Umeelewa? Sheria moja mpaka ya mwisho, matukio kwamba hii ilikuwa penalty sio penalty, wanaelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo of course ni cha kujivunia kwa soka letu Tanzania, kwa sababu tumezidi kupiga hatua mbali na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati.
Bana sawa. Saizi watu wanasema kwamba kila kitu kipo kiganjani. Yaani hata mtoto mdogo leo hii utakuta anafanya ile saini ya
Ya hivi au ya hivi.
msikilizaji, kama unaniona hii saini inayopiga, hebu sikie hii. Sawa sawa na ile ya kunyunyiza.
Na
Mtoto mdogo unaweza kuuliza huyu mtoto hata shule hajaanza leo hii ana.
ndogo.
Kwa hiyo mpira umekuwa kwa kiasi kikubwa sana,
Yeah.
Sa Mr.
ndio maana
Dennis, kwa nini Waingereza wanapenda timu zao?
ndio watu kuanzia hawa
Swala linaanzia chini, kwa sababu Waingereza wamekuwa wakienda kwenye mechi zao kuangalia mtoto mdogo ana miaka 2, 3, 4, 5, ana grow up wakati anajua kwamba mimi timu yangu ni Chelsea, timu yangu ni Arsenal, toka anakuwa mpaka anafikia umri fulani kujitambua.
ndio sasa James
Kwa hiyo huyo kuja kumtoa kwenye ile timu ni ngumu, kwa sababu ndio maana sasa hizi kuna Luton Town imepanda ligi kuu ya nchini England.
hapo
Ni timu ya mtaani lakini ni mashabiki hivi lukuki. Kwa sababu gani? Kwa vizazi na vizazi vimepita vikishangilia nini timu ile, na ile timu imeanzishwa mwaka 1886. Kwa hiyo ni muda mrefu sana.
Kaisi unakubaliana, sikupingi, mimi nakubaliana na wewe kwamba mtoto kupenda timu inatengenezwa kutoka chini. Umezungumza habari ya Ulaya.
Yeah.
Vilabu vingi vya Ulaya hususan Chelsea, Manchester United, Liverpool, tukienda kule Hispania, ukija huku Bundes, Dortmund, Bayern Munich na timu kadha wa kadhalika. Huko ni Ulaya.
Unajua viwanja, nimebahatika pia kufika katika viwanja vya Ulaya, Wembley pale.
Wembley
Ukifika pale kuna sehemu ambako za familia.
Kabisa.
Familia kwamba umekuja na familia yako, umekuja baba, mama, watoto, nyinyi mtakaa pale. Tiketi yenu ni ya family, mtakaa pale. Sasa imekaa kifamily. Je, wewe umeingia Benjamin Mkapa, wewe umeingia Benjamin Mkapa. Pale Benjamin Mkapa pale, ukishasikia tu full shangwe, labda sehemu ya media iko sehemu ya media na VIP ndio sehemu ambazo tunazijua kwamba zipo special.
Media sehemu ambazo ziko recognized na zimetengwa kabisa ni media center na VIP.
Na VIP.
VIP kwa maana ile VIP kawaida, VIP A, VIP B, VIP C.
Ndio.
Ni sehemu of course ni VIP, lakini ni VIP majina, kwa sababu mimi nimehudhuria mechi nyingi, watu wanajichomeka.
Sasa
Kwa mfano, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa. Mimi nimekata tiketi ya Mchanganyikeni. Unajua mimi nikienda Taifa napenda kukaa kule kwenye vibe, napenda kushangilia.
Kwenye vibe kule, kwenye full shangwe, kwenye kivumbi na jasho kule, ndio.
Na jasho. Sasa nimeshuhudia mtu amekata tiketi ya 3,000. Ilikuwa mechi ya Simba na Wydad, na Wydad.
Kiingilio kimeshushwa hicho.
Ilikuwa 3,000 kiingilio. Lakini kijana amekata tiketi ya 3,000, amefika pale kwenye lile lango sasa kuingia kwamba aende VIP au aende kwa huku Mchanganyikeni.
Haelewi.
Aso kwamba haelewi. Alichofanya yule askari akamtolea shilingi 2,000 akambania kwenye mkono hivi.
Akaenda kukaa kwenye VIP.
Alafu akaruhusiwa kijana kuingia kwenye ile sehemu ya kukaa VIP A. Kwa hiyo mtu ametoa 5,000 lakini 3,000 lakini ameenda kukaa VIP A.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, utaratibu of course bado sana, bado.
Sisi kwetu bado inabidi sasa hata viwanja vipya ambavyo vinajengwa, hususan labda Simba wanataka kujenga uwanja, Yanga wanataka kujenga uwanja, bwana Kaisi,
Kwa hiyo
Yeah.
waangalie basi viwanja vya wenzetu kule, tunasema wanaenda na watoto uwanjani kuweka ile motisha ya moyo kwamba mtu aipende, basi waweke hata zile sehemu za familia kwamba bwana Kaisi, wewe umekuja na mkeo na mwanao au na wanao, basi sehemu yenu nyinyi itakuwa pale.
Kabisa.
James umekuja bwana na mwanao na mkeo pale, mmekula uzi wenu wa timu fulani, sitaki kuitaja.
Ehe.
Bwana nyinyi kaeni hapa, nyinyi kaeni hapa. Lakini sasa umeenda na mwanao afu unaenda kwenye full shangwe kule.
Ehe. Labda kwa sababu sasa hivi uwanja wa Mkapa unafanyiwa marekebisho, renovation na ile modification, nadhani wanaweza wakatenganisha, japo sina uhakika sana, kwa sababu maeneo ambayo umesema watarekebisha ni maeneo ya pitch, umeelewa, majukwaa, kwa maana vile viti ambavyo vimeng'oka ng'oka viweze kuvirudishia, dressing room kwa maana sehemu za kubadilishia nguo kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, lakini pia bila kusahau sehemu ya VIP iwe ya VIP kweli, kwenye mabenchi ambako wachezaji wa akiba na benchi la ufundi wanakaa wakati mechi inaendelea, waweze kuparekebisha.
Sehemu za kubadilishia nguo ndio.
Vile vitu vya plastiki vinatolewa, wanaweka vile viti vya kama vya kwenye gari vya au sofa fulani, aina ya sofa fulani hivi.
Viti luxury hivi.
Yeah. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa haraka nakumbuka ambayo Wizara ya Michezo kupitia mkurugenzi, makamu mkurugenzi wa mambo ya michezo Mr. Ali Mayai Tembele aliweza kusema kwamba haya ndio maeneo ambayo yatafanyiwa marekebisho msimu huu.
E bana, sawa, mie sina deni na wewe msikilizaji ambaye bado uko na sisi. Ninaposema ninakupa heshima, tunakupa heshima kweli kweli. Tunaposema tunakuthamini, tunakuthamini kweli kweli, na tunaipa sikio lako ladha iliyotukuka kweli kweli, kukujuza uchambuzi, habari mbalimbali za michezo. Hautazikosa wewe, kaa hapo hapo. Kama ni bodaboda na umewasha redio yako sasa hivi na unasikiliza, hii ni D Sports bwana, sauti nzuri hizi zinatoka hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, moja kwa moja kupitia masafa 104.6 DSJ FM, tukiunguruma hapa, tukiweka mguu pande mguu sawa, tukinyoosha misitari kuhakikisha zile za michezo zinakufikia hapo, na tunagonga hodi tu. Ko, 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 ko. Tupo kwenye redio yako hivi sasa unatusikiliza. E bana, sawa, sina deni na wewe msikilizaji ambaye unahitaji kuwa mwandishi bora, unahitaji kuwa afisa masoko bora, unahitaji kuwa mpiga picha bora, unahitaji kuwa DJ mzuri. Nikwambie tu vyuo viko vingi, lakini chuo bora ninakizungumzia kimoja tu hapa mjini Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, DSJ College, chuo Makmug, chuo Maridad, chuo Murwa, chuo sukari kweli kweli, ambacho unaweza kupata kozi hizo zote ambazo nimezitaja.
Kwa ujumla.
Hawa hapa DSJ College wanatuhabarisha kama si kututabarisha kuhusu namna gani ambavyo wewe unaweza kujiunga nao na ukapata kozi mujarabu kweli kweli.